Wakizungumza katika uwanja wa Cleopatra mjini Malindi wakati wa kuadhimisha siku ya mashujaa, viongozi hao wamewataka wakazi kujitolea kupeana habari zitakazosaidia kuwakamata wahalifu kwa visa vya uhalifu katika kaunti hiyo.
Wakati wa kampeni yangu tulikuwa tunasema tunakwenda kufufua tourism, tunataka utalii ufufuke. Sasa tukiendelea na haya mambo ya usalama kama hayako sawa sawa, utalii utafufuka vipi hapa ndani ya Malindi Sub County? Ni jukumu la kila mtu, jukumu lako kama mwananchi, jukumu langu kama kiongozi, jukumu la security team kuhakikisha kwamba usalama uko sawa ndani ya Malindi Sub County, kwa sababu tuna mikakati na mambo mazuri ambayo tunayapangia watu wa Malindi, lakini usalama lazima tuweke na uwe thabiti kabisa.
Wasiwasi wa kuongezeka kwa visa vya uporaji, wizi wa pikipiki na mauaji ya wakongwe wanaoshukiwa kufanya uchawi, visa vya kujitoa uhai miongoni mwa watoto wanaokwenda shule, kujamiana na watu kwa umoja na uraibu wa mihadarati pia zimetajwa kuwa miongoni mwa visa vinavyotokea katika eneo hili.
Imefika wakati baba na mama tusemezane kuanzia hapo nyumbani. Wazee wanachomwa Malindi, wanachomwa Kilifi County, maana mbali na Kilifi County labda ni hiyo sehemu nyingine ya Kisii usikia mambo hayo. Lakini tukikaa na hao vijana tunapata wazazi pia tulizembea kwenye malezi.
Ati mtu akiwa na mvi anakuwa ni mchawi. Na mimi nasemanga mara kwa mara, sitatoka kusema. Hapa ndio naona tu wazazi wetu wakizeeka, badala ya kuwasherehekea tunaua. Swali langu ni hili, wale wanatekeleza hii maneno ni vijana. Kwani nyinyi vijana umewekelewa jiwe hamkui? Si hata nyinyi mtakuwa wazee? Si hata nyinyi mtauawa basi?
Kuwatuhumu vijana kupanga mauaji ya wazazi wao kwa madai ya kukatalia kuwapa ardhi na kununua pikipiki. Viongozi wanasema kuwa mvi hailinganishi na uchawi, kwamba vijana wanaofanya uovu huo wangejikuta katika hali hiyo hiyo na nywele zao zinapoanza kuwa mvi.
Mwisho unasikia huo, ukienda unapata ni mwanao ametiwa tairi.
Kuko na sahi wanawake wengi wanaenda Arabuni, wanaacha watoto wao wakiwa wadogo. Ni kweli hali ya uchumi imekuwa mbaya, ni kweli tunatafuta, lakini inahuzunisha sana wakati mama anaacha watoto wadogo, anaachia nyanya. Nyanya naye ni nyanya ambaye hawezi kuangalia wale watoto. Ndiposa tunapata watoto wengi wanarandaranda bila kwenda shule, watoto wengi wanaelezeka kupachika ujauzito kwa sababu ya hawa wamama ambao wanaenda Arabuni. Tunaomba Bwana DCC, ebu ikawe sheria ya kwamba kabla mama hajaenda Arabuni, assistant chief ama chief akaandike barua ya kwamba huyu mama ako na watoto wakubwa ambao wanaweza kujimudu, ama ako na mtu ambaye anaweza kuangalia hawa watoto, ndio huyu mama akaweze kwenda Arabuni.
Inaniuma nikiona nchi za nje wanaposema watu wasije kusafiri huku sijui Kilifi County because ni mahali ambapo hakuna usalama.
Mwenyekiti wa kaunti ya amani ya kaunti ya Malindi, Bi Merab Siabanga, mbunge wa Malindi Amina Laura Mnyazi, wamewataka wakazi kuchukua majukumu yao kwa umakinifu na kuwapa watoto wao mawaidha mazuri, wakisema kuwa jambo hilo litasaidia kupunguza vitendo vya uhalifu katika eneo hilo. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.
Asante.